Kwingineko ni kwamba serikali itatumia shilingi bilioni 3.7 kufanikisha mpango wa reli ya SGR hadi eneo la viwanda la EPZA Athi River. Hatua hii inalenga kufanikisha usafirishaji wa nguo zinazotengenezewa nchini hadi soko za nje. Mradi huu unaotarajiwa kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya nchi na nchini utachukua mwaka mmoja kukamilika. Kwa sasa Wakenya kupitia mradi wa NSSF ndio wanatarajiwa kulipia mradi huo. Mradi huo ulizinduliwa na Waziri wa Usafiri Kipchumba Murkomen na Waziri wa Viwanda Moses Kuria. Kwa upande wake, Kuria amesema kuwa hii itasaidia kutengeneza kazi milioni 4 kila mwaka na kuendeleza upanuzi wa eneo la Athi River. Inaitwa EPZ.
We manufacture here and we export right from here, and this will ensure that we continue taking advantage of the AGOA market. The market for AGOA, Africa accounts for less than 0.01%. We have got a huge market.
Our objective is to make sure that in this PPP model, we're able to provide the rolling stock as required and locomotives to assist you to carry goods from here to Mombasa or to Kampala if need be. And we want to make sure that our containers are not going back empty. And the only way we can make sure that our containers are not going back empty to Mombasa is to make sure that we have provided better investments.